It's called
Isabirye Joseph anawasili katika boma la Belgelisawa na Shandi Mwamadu kumwona mtoto mchanga aliyezaliwa mwezi jana kabla muda wake. Joseph ndiye mfanyikazi wa jamii ya hapa, anatembelea watoto wachanga wa uzani mdogo eneo la Iganga mashariki mwa Uganda.
to use kangaroo mother care. That is, kabube bwire ng'ojja okutenduka
Nia yake ni kutoa ushauri kwa wazazi wao jinsi watoto hao watakavyotunzwa ili kufikia uzani unaotakikana kwa watoto wachanga.
eyongeireku oba
Hatua yake ya kwanza ni kutumia kadi hii iliyo na michoro ya wayo wa mtoto kupima iwapo wayo wake unalingana na uliochorwa.
I think you are saying this black line is where we start from, then we go up.
Hii ni mbinu mpya inayotumika sasa katika sehemu hii ya Uganda ili kupima iwapo mtoto ana uzani unaotosha anapozaliwa. Mtoto wa Mamadu alizaliwa akiwa na kilo 1 tu.
That means this one is underweight because the foot is in between the black line and the red one.
Kadi hiyo inatumika katika maeneo hasa ya mashinani ambapo wanawake wengi zaidi hujifungua nyumbani kusiko na mbinu za kupima uzani wa mtoto.
So
Ni baada ya kutambulika kwa uzani wa mtoto ambapo mzazi anaregeshwa ama kupelekwa hospitalini mtoto angaliwe zaidi.
kabube bwire ng'ojja okutenduka
I went there to Nakavule. They take me to incubator's room. I've been there for 5 days. After 5 days in incubator, they give me kangaroo room, safe room, to be there with my kid.
Ni mbinu iliyoanza kutumika miaka miwili iliyopita baada ya kuzinduliwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Makerere, Daktari Elizabeth Nabiwemba, ili kuwaokoa watoto wanaozaliwa mapema.
The women go to the hospital, but there are some who deliver from home, some deliver from TBAs. So the TBAs don't have weighing scales to determine the weight of the baby. So the community health workers use the foot length card.
Baadhi ya watoto waliookolewa na mbinu hii ni mjukuu wa Hamida, ana umri wa miaka 2 sasa. Mamake yungali shuleni. Uzani wake ulikuwa kilo 1 alipozaliwa. Nyanyake amefundishwa jinsi ya kumtunza mjukuu wake aliyekuwa na uzani mdogo zaidi ambao ulihatarisha maisha yake.
Twaja okubona nga bwabaire mu kusooka ghano tibwale.
The condition of the baby kept improving. Like previously, the baby could not suck the breast on his own because we were expressing the breast milk and giving. But later the baby began to suck on his own.
Nkatandika okusika olunantu.
He was first kept in the hospital. They say that you put some, I say light near him. You put him in big clothes, don't open her, put him in a house, you close it. Then even when they came back this way, that's what they did. When they were in the hospital, what they told them, put light, stove there, what, don't open.
Wahudumu hao wafunza wazazi mbinu ya kangaroo ambapo mzazi humfunga kifuani mtoto ili kumpa joto. Matumizi ya kadi hiyo, watafiti wanasema, yamepunguza vifo vya watoto wachanga. Swala zima la kuzaliwa kwa watoto kabla ya muda wao katika jamii hii limeonekana kama aibu kubwa, lakini dhana hiyo imeanza kubadilika.
In the past, it would be regarded as a thing, not actually a baby. So until the baby was 7 days or more, then the baby was given a name.
Amina Nabiri anasimulia kutengwa na wake wenzake alipojifungua pacha waliokuwa na uzani mdogo zaidi.
Ati ere yazaala puusi yene.
So the words that were spoken were actually insults to me, like from my co-wife. They were saying, you think she was even carrying a baby. She was merely carrying garbage. Actually, the baby she has given birth to is a cat.
Mtoto mmoja alifariki papo hapo, lakini mwingine ameweza kumlea hadi sasa. Nchini Uganda, watoto 27 kati ya watoto 1000 wanaozaliwa kila siku hufariki punde baada ya kuzaliwa, jambo ambalo linadaiwa kusababishwa na kuzaliwa mapema mno. Kati ya watu milioni 1.5 wanaozaliwa Uganda kila mwaka, 210,000 huzaliwa kabla ya muda wa wiki 37. Asilimia 80 ya watoto wachanga wanaofariki ulimwenguni ni wale wanaozaliwa kabla ya muda wao.
Tatizo la watoto kuzaliwa wakiwa na uzani mdogo limeathiri sana watoto wengi na kusababisha maafa kwa watoto hao. Lakini sasa mbinu mpya za kupima uzani kwa watoto wachanga wanapozaliwa majumbani mwao huenda ukasaidia kuokoa maisha ya watoto wengi zaidi. Agnes Penda, KTN News, Iganga, Uganda.